Nakhumicha amesambaza zaidi ya simu 2,000 zinazonuiwa kufanikisha shughuli za utoaji huduma za afya kwa jamii katika kaunti za Nyandarua na Laikipia. Waziri huyo amesema kuwa serikali imejizatiti kutumia teknolojia kama njia mojawapo ya kuafiki mpango wa afya kwa wote.
Leo tuko hapa JM Hospital na tuko na waziri wetu wa afya Susan, na amekuja kuthibitisha kwamba hii program ya rais ya CHP tuko tayari, na ameona kwamba wako wa madaktari wetu wa mashinani 1382 na walipatiwa kits na wameanza kazi, wameanza kuzunguka, na tunashukuru kwa sababu leo pia ameongezea device ingine ambayo ni smartphone ambayo sasa hawatakuwa wanabebana na mizigo mingi.
Mimi prompt hainishiki.
Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu ya kufika na kupatia hawa madaktari wetu motivation.
His Excellency the President launched the kits. He also launched the CHP program officially on 20th of Mashujaa Day. So today I came to see, did Nyandarua do the same? And we have the CHPs in Nyandarua. And I have confirmed that they are here. And today we have also delivered the gadgets that we had promised that each CHP will have a gadget. And for Kenyans to know that these gadgets are locally assembled, made in Kenya for Kenyans. So that is what we have also delivered today. Before the rains began, we had a multi-agency, multi-ministerial committee that was chaired by His Excellency the Deputy President, and each ministry gave its plan on what it is doing to ensure that it's able to take care of such scenarios. As a Ministry of Health, we have ramped up our supplies for waterborne diseases. You know, we are likely to have cholera, we are likely to have some dysentery and all that. We have ramped up our supplies. But equally this month, actually we are supposed to do it tomorrow, but we have carried it forward. We are going to launch our mass mosquito net distribution, long-lasting treated mosquito nets. We are launching in the next 1 week.
Naam, tusonge mbele ambapo wafanyi